Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Saashisha, mbunge wa Hai, kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali inaendelea kutekeleza bajeti yake huku tukitekeleza miradi mbalimbali ya kimkakati na ile ambayo inatoa huduma kwa jamii yetu. Tunaenda kukamilisha mwaka wa fedha mwezi ujao mwishoni mpaka tarehe 30. Na kwa mujibu wa kikao chetu cha mwisho kati ya kamati ya uongozi inayoundwa na wenye viti wa kamati zote za kudumu za Bunge, Wizara ya Fedha imetuhakikishia kukamilisha kupeleka fedha kila wizara kulingana na maombi yao ili kuendelea kukamilisha kazi zote kwa zimepangwa za mwaka huu wa fedha ambao unaishia tarehe 30 Juni. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Naibu Spika kwamba miradi yote iliyoratibiwa na wizara zote ikiwemo Wizara ya Kilimo, wizara zote zilizoomba fedha na kupitishwa na bunge lako tukufu, fedha hizo zitatolewa na kwenda kwenye wizara husika kwa ajili ya utekelezaji wa miradi yote. Asante sana.
Kumekuwepo na mgongano wa kisheria kati ya sheria ya madini ambapo ya wenyeji kulitumia bila yeye kuridhia, lakini pia sheria ya ardhi inampa haki mmiliki wa ardhi kuto kunyang'anywa ardhi hiyo bila fidia. Kutokana na mgongano huo, hata pale mmiliki wa leseni anapoamua sasa hataki hilo eneo baada ya miaka mingi, hakuna sheria inayomtaka aweze kulipa shake hand au kulipa fidia kwa kuchelewesha matumizi hayo. Matokeo yake maeneo mengi zaidi ya miaka 20 yameshikiliwa na wawekezaji na wananchi wamekosa fidia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hauoni kwamba kuna haja ya kupitia sheria hizi mbili ili kutoa haki kwa wananchi ambao sasa wanakaa kwenye mgogoro mkubwa na wawekezaji?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kanyasu, mbunge wa Geita, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nimemwelewa vizuri, Mheshimiwa anataka kujua mgongano uliopo sasa wa wamiliki wa ardhi waliopewa vibali na Wizara ya Ardhi kwa ajili ya matumizi ya kawaida na sheria ya ardhi ya sheria ya Wizara ya Madini ambayo inatoa haki kwa mchimbaji, mfanya utafiti wa madini ambayo iko chini ya ardhi. Hapa tunazo sheria mbili. Sheria inayomuongoza mwananchi anayetaka kutumia ardhi kwa ujenzi, kilimo na shughuli za kawaida juu ya ardhi, kwa sababu tunazo sheria mbili, ya juu ya ardhi na ile ya chini ya ardhi ambako kuna rasilimali madini inapatikana. Migongano iliyopo sasa kwenye maeneo yetu ni pale ambako mwananchi amejenga, mwananchi amelima mazao mbalimbali, lakini eneo hilo hilo linatolewa kibali cha uchimbaji chini ya nyumba, chini ya shamba lake. Sasa nini kinatokea? Ni kwamba inapotolewa leseni ya utafiti wa madini ambayo yako chini ya eneo la ujenzi wa nyumba na mashamba, na huku juu kuna shamba limepandwa lina mazao, lakini kuna nyumba, basi huyu wa chini wa madini anawajibika kumpa fidia huyu aliyeko juu kwa mujibu wa sheria sasa ambayo tunayo, na imeendelea kutuletea migogoro maeneo kadhaa, kwa sababu hao walioko juu wanaona wanayo haki pia kule chini, lakini kwa mujibu wa sheria hapa tuna sheria hizo mbili ambazo pia zinaonekana zinagusa sana watu wetu. Wizara ya Ardhi kwa sasa inafanya mapitio ya sera yake ili pelekee kuunda sheria tena, na kwa kuwa baada ya sera hii kukamilika, tutapokuwa tunatengeneza sheria itakuja hapa bungeni, waheshimiwa wabunge tutapata nafasi ya kuliona hili na kutoa mchango wetu wa mawazo kwa uzoefu tunaopata kwenye maeneo tunakotoka ya migogoro hii kati ya wamiliki wa ardhi eneo la juu linalotumika kwa ujenzi na mashamba, na wale wanaopata leseni kwa sheria za umiliki wa ardhi ya chini ambako kuna madini. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ni kuahidi bunge lako tukufu kwamba tutakapokamilisha uandaaji wa sera hii ya Wizara ya Ardhi ambayo pia itakuja kubaini maeneo haya na kuitengenezea sheria, tutakuja kuliangalia kwa kina zaidi tukiongozwa na kamati ya kudumu ya Bunge ambayo pia yenyewe itaanza kutuongoza namna nzuri ya kutengeneza sheria ambayo haitakuja kutuletea migongano. Lakini kwa sasa kwa sheria tulionayo, inapotokea mtu anapata kibali cha madini, basi huyu hutoa fidia kama kuna mtu yeyote hapa juu ana nyumba, ana mashamba au vinginevyo. Hiyo ndio sheria ambayo kwa sasa tunayo. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Kunti Majala.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na mlundikano mkubwa wa madeni kwa watumishi wetu, na madeni hayo yanatokana na stahiki zao mbalimbali ikiwemo likizo, ikiwemo uhamisho na mengine mengi. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, madeni haya pia yanawapunguzia watumishi wetu morali ya utendaji kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni nini kauli ya serikali ya kuhakikisha inaondoa kadhia kubwa iliyopo kwa watumishi wetu nchini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kunti Majala, mbunge mkoa wa Dodoma, kama ifuatavyo. Serikali inayo watumishi wa umma ambao wanastahiki zao na yako maelezo thabiti ya kila mtumishi wa umma anapokuwa na stahiki lazima alipwe. Serikali inaendelea kujitahidi kuhakikisha kwamba hatutengenezi kadhia inayompunguzia morali ya kufanya kazi mtumishi wetu. Najua yako madeni katika maeneo mbalimbali, na mimi nimepata kufanya kazi ya chama cha wafanyakazi cha walimu. Uzoefu wa maeneo ya madeni ni pale ambako mtumishi hupanda daraja na anatakiwa kulipwa maslahi mapya, lakini tukachelewa kidogo kukatengeneza deni tunaita arrears. Lakini pia yako madeni ya watumishi wanapotakiwa kwenda kusoma, ziko stahiki zao, matibabu na vitu kama hivi. Serikali katika kipindi cha miaka mitatu hii imefanya kazi kubwa sana, na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kati ya eneo ambalo amelitolea msisitizo ni kuhakikisha kwamba watumishi wetu wote wenye stahiki ya aina yote ile lazima walipwe kwa wakati. Na sisi tumesisitiza wakuu wa idara na vitengo na wale wenye dhamana ya malipo wahakikishe kuwa kwanza tufanye uhakiki wa maeneo yote yenye madeni ya watumishi wetu kila idara, na kazi hiyo tulishakamilisha na malipo tumeendelea kuyalipa kwa kiwango kikubwa. Tunajua inawezekana pia bado shughuli zinaendelea na madeni yanazalishwa. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Naibu Spika kwamba Mheshimiwa mbunge kwanza amini kwamba serikali inaendelea kufanya jukumu hilo la kuhakikisha kwamba tunalipa madeni ya maeneo yote baada ya kuwa tumefanya uhakiki, na yako maelekezo maalum kwa sekta za kazi kwenye halmashauri, wizara kuendelea kuhakiki na kuratibu vizuri ulipaji wa madeni haya. Yako madeni yalipo kutoka serikali kuu, nayo pia tunapeleka fedha kwa ajili ya ulipaji. Yako madeni ambayo yanalipwa kwa ngazi husika, tumeshawaambia wauweke kwenye mipango yao ya budget ili madeni haya yaweze kulipwa kwa wakati. Hiyo yote hii, jitihada zote hizi ni kuhakikisha kwamba watumishi hawavunjiki moyo katika kufanya kazi kwa kudai madai yao, stahili zao kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tunaendelea kuhakikishia tu kwamba madeni haya tunaendelea kuyalipa, na sasa tumejikita pia kulipa hata mafao ya wafanyakazi waliomaliza muda wao, wale wastaafu kupitia taasisi yetu PSSF, na kazi hiyo inaendelea vizuri, na wale wachache ambao bado hawajalipwa nataka niwahakikishie kuwa malipo yao ambayo ni stahiki yao yatalipwa kama ambavyo serikali tumejipanga. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Idi Kassim Idi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na ongezeko la Kodi na ushuru mbalimbali wa halmashauri katika sekta ya madini hapa nchini, na hivyo kupelekea kuongeza gharama kubwa za uzalishaji kwa wachimbaji wadogo wadogo na kupelekea wachimbaji wadogo wadogo kutafuta njia mbadala ikiwemo hata kukwepa kodi. Nini kauli ya serikali katika kuhakikisha ya kwamba inaondoa 1% ambayo hutumika kama ada ya ukaguzi kwenye 7% inayokusanywa kama mrahaba, ili iache 1% kwenye halmashauri zetu na halmashauri iweze kuondoa kodi na ushuru hizi ili iondolee wachimbaji wadogo wadogo mzigo mkubwa ambao unawakabili? Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba radhi, sikumsikia vizuri pia sikumuelewa, naomba alirudie swali lake.
Mheshimiwa Kassim, rudia tena swali lako.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na ongezeko la kodi na ushuru mbalimbali kwenye halmashauri zetu na hivyo kupeleka katika sekta ya madini na hivyo kupelekea kuongeza gharama za uzalishaji kwa wachimbaji wadogo wadogo na kupelekea wachimbaji wadogo wadogo kutafuta njia mbadala na ikiwemo kukwepa kodi. Sasa nini kauli ya serikali katika kupunguza 1% ambayo hutumika kama ada ya ukaguzi kwenye 7% inayokusanywa kama mrahaba, ili 1% ile iweze kubaki kwenye halmashauri zetu na halmashauri ziweze kuondoa kodi na ushuru huo ambao ni mzigo mkubwa kwa wachimbaji wadogo wadogo? Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kassim, mbunge wa Msalala, kama ifuatavyo. Tunao wachimbaji wadogo wadogo kwenye sekta ya madini ambao serikali kupitia wizara yetu ya madini imejielekeza katika kuhakikisha kuwa majukumu haya wanayotekeleza kila siku yanawaletea tija kwenye shughuli zao za uchimbaji. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa mbunge amezungumzia tozo mbalimbali kwa wachimbaji wadogo zinazoandaliwa na Wizara ya Madini pamoja na TAMISEMI. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba tumfahamishe kwamba sasa hivi tunalo zoezi la kufanya mapitio ya aina zote za tozo zinazotolewa kwenye halmashauri zetu kupitia wizara za kisekta ambazo zinagusa sana wajasiriamali wadogo wakiwemo wafanyabiashara wadogo wadogo ambao pia kwenye sekta ya madini kuna wachimbaji wadogo. Kwa hiyo mapitio haya ambayo bado yanaendelea na yatakamilika baada ya muda mfupi, na kwa kuwa leo limetolewa swali hili, basi nataka nimwahidi Mheshimiwa mbunge kwamba tunaendelea kufanya mapitio na tutakapokamilisha, naamini hili pia tutalichukua kuwa sehemu ya ushauri ambao tutaufanyia kwenye mabadiliko hayo ili kuweza kuwafanya wachimbaji waweze kutekeleza majukumu yao. Kama wanapaswa kulipa kodi, basi tuitambue kodi hiyo, na halmashauri pamoja na Wizara ya Madini nao tujue mapato yao yatakuwaje. Hayo ndio majibu ya msingi.
Asante. Mheshimiwa Kapufi.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwepo na upatikanaji wa leseni za uchimbaji madini katika maeneo mbalimbali nchini kwa kupitia njia ya mitandao. Leseni hizi zimekuwa zikienda katika maeneo ambayo yanamilikiwa na wananchi kwa muda mrefu kama makazi, mashamba na hata maeneo ya ufugaji. Watu hawa ambao wamekuja kumiliki leseni hizi wamekuwa ama wakiingia ubia na watu mbalimbali ama wakiuza kwa mara nyingine, na hivyo kuwafanya wamiliki wa awali kubaki maskini. Nini mkakati wa serikali katika kuhakikisha wananchi mbalimbali ambao ni wamiliki wa awali wa maeneo haya wanajengewa uwezo ili waepukane na lindi la umaskini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba tena radhi Mheshimiwa mbunge aliulize vizuri alafu niweze kutoa majibu sahihi.
Mheshimiwa Kapufi, rudia swali lako.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Kumekuwepo na upatikanaji wa leseni za uchimbaji madini kwa kupitia njia ya mtandao. Leseni hizi zimekuwa zikienda kugusa maeneo ambapo awali wananchi kwa muda mrefu wamekuwa wakiyamiliki kama mashamba, maeneo ya mifugo na hata makazi. Swali langu, watu hawa baada ya kumiliki maeneo hayo wamekuwa wakiingia ubia au wakati mwingine kuyauza na kupata fedha nyingi kiasi cha kwamba wale waliokuwa wamiliki wa awali, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wamebaki katika lindi la umaskini. Swali langu, nini mkakati wa serikali katika kuhakikisha wanawasaidia wananchi wetu hasa pale madini yanapogundulika katika maeneo mbalimbali nchini?
Mheshimiwa Kapufi, swali lako hilo ni la kisekta, ulipeleke kwenye sekta husika na wamekusikia hapa serikali watakusaidia majibu sahihi. Mheshimiwa Maliki.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia nafasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali inafanya kazi nzuri na kubwa kujenga miundombinu ya elimu na kuhakikisha kwamba elimu inafika nchini kote, lakini kumekuwa na changamoto ya wanafunzi kutembea umbali mrefu na hali inayopelekea baadhi ya wanafunzi kupanga mitaani na kuhatarisha usalama wao. Je, serikali haioni umuhimu wa kuleta sera ya ulazima kuhakikisha kwamba inajenga mabweni katika kila shule ya sekondari ili kuwasaidia wanafunzi hawa hususani watoto wa kike ambao wamekuwa wakipata changamoto kubwa njiani?
Waheshimiwa wabunge, niwaombe wakati mtu anatoa hoja yake msipige makofi. Meza haisikii na mjibu maswali naye anapata tabu kusikia. Ngojeni mpaka majibu akitolewa ndio mtaweza kunini. Naomba sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Maliki mbunge kama ifuatavyo. Kwenye mpango kazi wa Wizara ya Elimu wa ujenzi wa miundombinu ya sekta ya elimu na hasa sekondari, tumeanza hatua kadhaa za maboresho ili kufikia malengo tuliyojiwekea. Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa wabunge wanajua kwamba mpango wote wa maendeleo uko mpango wa muda mfupi, wakati na mpango wa muda mrefu. Kwenye ujenzi wa shule za sekondari tumeanza hatua za muda mrefu. Takumbuka tulipokuwa tunafanya maboresho ya ujenzi wa shule za sekondari, tulianza na shule za tarafa, tukaona bado umbali wa kufikiwa na vijana wetu ni mkubwa, tukaanza na zoezi la ujenzi wa shule kila kata. Zoezi hilo limekamilika, tuna asilimia zaidi ya 90 kila kata hapa nchini ina shule ya sekondari. Lakini kwenye ujenzi wa shule hizi tulianza na ujenzi wa vyumba vya madarasa na nyumba za walimu. Tumeendelea kujenga maabara na kuimarisha ujenzi wa nyumba za walimu, na sasa tunaanza kujenga shule za bweni ambazo zinahitaji kujenga mabwalo, mabweni, na kazi hii ambayo sasa ndio tunayo ya kujenga mabweni kwa baadhi ya shule. Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa wabunge ni mashahidi kwenye maeneo yao. Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa fedha nyingi sana za ujenzi kwenye miundombinu ya elimu ikiwemo na sekondari. Tumeshajenga pia hata shule maalum kila mkoa iliyokamilika pamoja na mabweni. Hiyo ni mkakati wa kwenda kujenga mabweni kwenye shule zetu za sekondari ili kupunguza umbali wa wanafunzi ambao wanatoka mbali, iwe ndani ya kata au kata jirani. Na tunafanya hivi katika kila sekta, kwa mahitaji ambayo yanahitajika kwenye maeneo haya. Tumeanza maabara, sasa tunajenga mabweni, mabwalo. Malengo yetu kila shule ya sekondari iwe na bweni ili wanafunzi waweze kulala huko, wasome huko, wacheze huko, na inakuwa rahisi zaidi kumpa nafasi ya kusimamia zaidi kwenye masomo yake na kuongeza ufaulu kwenye shule zetu za sekondari. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nikuhakikishie bunge lako tukufu kwamba Serikali inaendelea na mpango wake wa ujenzi wa mabweni kwenye shule zetu, na kama ambavyo tumeanza kujenga shule zilizokamilika na sasa shule zile ambazo hazikukamilika serikali inapeleka fedha kwa ajili ya ujenzi wa mabweni maeneo yote. Katika kipindi kifupi kijacho, tunaamini tutaweza kukamilisha kujenga mabweni kwenye shule zetu karibu zote, ili kuruhusu si tu wasichana, pia hata watoto wavulana ambao pia wanasoma, ili kuwapunguzia umbali na kupunguza adha inayopotezea nafasi ya kusoma zaidi wanapokuwa wanapata elimu hiyo. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Asha Abdalla Juma.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nchi yetu imetoa ruhusa kwa wananchi wake kusafiri ndani na nje mradi wametimiza vigezo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, vijana wetu wa kuhangaika kutafuta ajira kama walivyoelekezwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia, watafute ajira kokote ndani au nje. Vijana hawa wanakuwa wamepata visa, wana tiketi, wanajua wanakokwenda, wanakwenda kuhangaika kutafuta maisha, lakini wamekuwa wanapata vikwazo katika viwanja vyetu vya ndege, kuzuiliwa kutimiza ndoto zao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, vijana hawa wanapokwenda nje ambako hizo ajira wanazipata, vile vile kunachangia kuleta remittance kwa nchi na kwa familia zao. Na tumeona wenzetu wanaoruhusu, majirani wanaoruhusu vijana wao kusafiri dunia nzima, jinsi wanavyofaidika na remittance za vijana wao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna taasisi hizi ambazo zimekuwa kero kubwa. Sasa nini kauli ya serikali ili kuondolea usumbufu vijana wetu hawa ambao hawajaonekana matatizo, masharti yote yametimiwa, lakini wanakatishwa ndoto zao kutimiza yale ambayo walikusudia? Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Asha Mshua, mbunge Zanzibar, kama ifuatavyo. Viwanja vyote vya ndege ulimwenguni vinazo sheria za kimataifa kwa ajili ya usalama wake, na hasa kwenye nchi viwanja hivyo vilipo, na vinataka kila anayesafiri na kutumia viwanja vya ndege au amekamilisha masharti ya kiusalama kwa nyaraka zake, lakini pia hata anaposafiri na aina yote ya mizigo, mizigo yote lazima iwe salama. Huo ni wajibu wa vyombo vya ulinzi wa usalama vilivyopo kwenye viwanja vya ndege kusimamia hilo. Uzoefu wetu unaonyesha, tukichukua mfano hapa nchini kwa vijana ambao wanataka kusafiri, tunayo idara ya uhamiaji, ndio idara nambari 1 ambayo inaangalia na hakiki uhalali wa yeye kutoka ndani ya nchi kwenda nje ya nchi, uhalali wa abiria yeyote anayetoka nje ya nchi kuingia ndani ya nchi, na pia viko vyombo vingine vya usalama vinavyojiridhisha kwamba abiria huyu anatoka akiwa salama, asije akaaibisha taifa letu, lakini abiria huyu anaingia nchini akiwa salama, asije akahatarisha usalama wa taifa letu. Kwa hiyo vyombo hivi vinao wajibu wa kufuatilia mwenendo wa abiria yote yule anayesafiri kwa lengo la usalama tu na wala sio usumbufu. Na hivyo basi pale ambako vyombo hivi vinakuwa na mashaka kwamba abiria huyu anayo mashaka, basi vyombo hivyo hufanya kazi yake. Pale inapothibitika hawezi kumruhusu kusafiri kwa sababu anatakiwa asafiri akiwa salama, ana nyaraka zote, anaweza kusafiri. Kwa hiyo inawezekana pia yako hayo matatizo kwenye viwanja vyetu vya ndege. Mimi ni wasihi vyombo vya ulinzi wa usalama kuendelea kutoa huduma kwa weledi, kuhakikisha kuwa wale wote ambao hawana mashaka, wana nyaraka zao zimekamilika, waendelee na safari zao. Na tunaona watu wanasafiri wanaingia nchini, lakini wale wote ambao wana mashaka wataendelea na taratibu zao. Huku pia kwa abiria wanaosafiri, ni muhimu kila abiria kujiridhisha kuwa kwanza na nyaraka zote, lakini pia asiwe na vile vifaa vyote ambavyo vinavyotakiwa visipite au visibebwe na abiria anaposafiri, kwenda nje ya nchi, na utakuta kila uwanja wa ndege wametoa orodha vifaa ambavyo abiria anazuiwa kuvibeba na wameweka mahali ambako wewe unatakiwa kuvitunza ili uvikute utakaporudi kama ni lazima. Kwa hiyo usalama wa wasafiri wa viwanja vya ndege umeimarika na tunaamini wasafiri wote sasa watazingatia masharti ili kuweza kuwawezesha kusafiri safari zao bila usumbufu wowote, waende huko, waende kupata ajira, waende kufanya shughuli zao, waende kusalimia ndugu, na wale wanaokuja nchini tujiridhishe kwamba abiria wote wanaoingia nchini kwetu kutoka nje ya nchi wako salama na kutohatarisha taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, haya ndio majibu ya msingi.
Asante Mheshimiwa Dr. Ntara.
Mheshimiwa, hujaniona huku?
Nani? Hamna tena. Dr. Ntara.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na utabiri wa hali ya hewa wa kutahadharisha juu ya majanga mbalimbali ikiwemo hili janga la vimbunga. Kwa bahati mbaya sana hivi karibuni tumeona kwamba majina hayo mengi yamekuwa ni ya jinsia ya kike.